Sylvester Enzio Stallone, kutokana na filamu zake maarufu za Rambo, basi wengi wanaweza kuwa wanamtambua zaidi kwa jina hilo Rambo. Lakini alizaliwa kwa jina la Michael Sylvester Gardenzio Stallone Julai 6 mwaka 1946. Ni mwigizaji nguli wa filamu, mwongozaji, mwandishi na mtayarishaji pia. Filamu zake za kwanza kwanza kufanikiwa ni zile za uhusika wa Rocky Balboa kuanzia mwaka 1976 akicheza uhusika wa mwanamasumbwi kwenye mfululizo wa filamu za Rocky. Filamu iliyompa umaarufu zaidi ni First Blood, akiigiza kama mwanajeshi John Rambo. Filamu hizo zilitoka 5 kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 2019. Kuanzia katikati ya miaka ya 1980 hadi mwaka 1990, Stallone alikuwa mwigizaji wa Hollywood anayelipwa zaidi na kutokea kwenye filamu za action zilizokuwa na mafanikio makubwa zikiwemo Cobra, Tango and Cash, Cliffhanger, Demolition Man pamoja na The Specialist. Miaka ya 2010, Stallone aliigiza series za filamu ya Expendables kuanzia mwaka 2010 hadi 2014 ambamo anaigiza kama Barney Ross. Mwaka 2013 aliigiza pia kwenye filamu nyingine yenye mafanikio makubwa Escape Plan na kuonekana pia kwenye mwendelezo wake. Mwaka 2015 Stallone alirejea kwenye series ya Rocky kwenye filamu ya Creed ambazo hadi sasa zimetoka 2. Hadi sasa Stallone ni msanii pekee kwenye sinema za Marekani ambaye ameigiza kwenye filamu iliyokamata namba 1 kwenye box office katika miongo 6 mfululizo. Mahusiano ya kimapenzi ya Stallone yamekuwa na mushkeli mwingi. Ama tuseme mwigizaji huyo amekuwa na wanawake wengi sana kwenye maisha yake. Yeye na mke wake wa sasa Jennifer Flavin wana miaka 26 pamoja, lakini kabla ya hapo alikuwa ameoa mara 2. Kwa hiyo katika maisha yake Stallone ameoa mara 3. Ingawa ndoa yake ya sasa na Jennifer imedumu na wanaonekana kuwa na furaha kubwa, uhusiano wao haukuwa perfect kihivyo. Kabla ya kufika hapo, hebu tuangalie kwanza mahusiano yake ya awali. Mwaka 1974, pindi Sylvester Stallone alipokuwa na miaka 28, alimuoa mpiga picha aitwaye Sasha Czack. Pamoja walipata watoto wawili wa kiume, Sage pamoja na Siago. Ndoa hiyo ilidumu kwa miaka 10 na mwaka 1985 wakapeana talaka. Baada ya mwaka mmoja, Stallone alimuoa mlimbwende na mwigizaji Brigitte Nielsen. Walikuwa wamefahamiana kwa miezi kadhaa tu, na kuanzia mwanzoni kabisa Brigitte alihisi ilikuwa mapema mno kwao kufunga ndoa, lakini Stallone akamwomba wafanye hivyo. Ndoa yao ilidumu kwa miaka 2 tu. Mwaka 1988, Sylvester Stallone akiwa na miaka 42 na akiwa ametalakiwa mara 2 alikutana na Jennifer Flavin ambaye wakati huo alikuwa na miaka 19 tu huko Beverly Hills kwenye mgahawa mmoja, na wakaanzisha uhusiano. Nilikuwa naenda kwake na kuangalia movie, tunapika chakula cha usiku na kucheza na mbwa au kutembea ufukweni, alisema Jennifer kwenye mahojiano na People. Stallone pia alikuwa akienda kwenye familia ya Jennifer huko San Fernando Valley. Kuwa na Jennifer kulionekana kuwa kuzuri kwa Stallone. Napenda maisha tena, aliliambia gazeti la Toronto Star. Jennifer amefanya mabadiliko yote. Hata hivyo, uhusiano huo haukuwa kamilifu. Tunapokuwa pamoja mambo ni mazuri, Stallone alisema katika mahojiano ya mwaka 1991. Tunapotengana hakuna hisia zozote. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa upande wake Jennifer alisema, mimi sio mjinga nisijue kile kinachoweza kutokea nisipokuwepo. Ana miaka 45, siwezi kubadilisha jinsi alivyo. Bado sio mbwa anayesaliti kila siku ya wiki. Tunakuwa pamoja siku 5 katika siku 7. Kwa hiyo sijui wapi anapata huo muda. Jennifer alikuwa akisikia tetesi mara nyingi kuwa Stallone hakuwa mwaminifu kwake, lakini alitaka kuamini pindi aliposema kuwa hana hatia. Najua ananipenda, kwa hiyo haikuwa tatizo, alisema. Mwaka 1994, hata hivyo, Stallone aliamua kumwacha Jennifer kupitia FedEx, barua kama vile EMS kupitia posta kwa huku, sio? Alimtumia barua yenye kurasa 6 ya kumpiga chini baada ya kuwa pamoja kwa miaka 5 na nusu. Barua hiyo ya Machi 11 ilikuwa imeandikwa kwenye bahasha DRS Jennifer.
Jennifer aliumia sana alipopokea barua hiyo. "Nililia sana," alisema kwenye mahojiano maalumu na jarida la People. Hii ilikuwa ni Mei mwaka 1994. "Niliwapigia marafiki zangu wote. Nilisafisha nyumba yangu mara 5. Nilikuwa na picha nyingi sana za kuzitupa." Alifedheheshwa mno kwamba Stallone alishindwa kumwacha uso kwa uso na badala yake akamtumia barua. "Huwezi tu kumwacha mtu kwa barua baada ya miaka 6. Sio kama ningejaribu kumwomba arudi kwangu au nini. Nilitaka tu kuongea." Siku chache baadaye, kupitia ajenti wake, Jennifer aligundua kuwa Stallone alikuwa na uhusiano na mwanamke mwingine, mlimbwende na mpiga picha aitwaye Janice Dickinson, aliyezaa mtoto wa kike mwaka 1994 ambaye Stallone alidhani ni wake. "Ilinipiga kama tani ya matofali," alisema Jennifer kwenye mahojiano hayo. "Sikuwa na wazo hili lingekuja kutokea. Tulizungumza kuhusu sisi kupata watoto, kuhusu lini nitakuja kupata mimba. Tulikuwa tayari tunachagua majina, kuyaandika majina ambayo alipenda na mimi kuyapenda." Mtoto huyo alipewa jina Savannah Rodin na alipozaliwa alipewa ubini wa Stallone. Baadaye majibu ya DNA yalionyesha kuwa Stallone hakuwa baba wa mtoto huyo na hivyo uhusiano na Janice ukafa. Baada ya hapo akawa na uhusiano na warembo wengine wengi tu na hadi kumchumbia mmoja aitwaye Angie Everhart, lakini uhusiano wao haukudumu. Baada ya uchumba na Angie Everhart kufa, Stallone aliwasiliana na Jennifer akimtaka warudiane. Akiwa na kumbukumbu ya jinsi alivyoumizwa, Jennifer hakukubali kirahisi. Hata hivyo, Stallone alikomaa hadi akaushika tena moyo wake. Mwaka 1995 Jennifer na Sylvester wakarudiana na kupata mtoto wao wa kwanza wa kike Sofia, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1996. Walifunga ndoa Mei 17 mwaka 1996 kwenye hoteli ya Dorchester jijini London nchini Uingereza. Baadaye padri alibariki ndoa yao kwenye hekalu la Blenheim huko Oxfordshire. Kwenye maelezo yake Stallone alisema, "Nina vitu viwili vikubwa vilivyotokea kwangu mwaka huu: kuzaliwa kwa binti yetu mrembo Sophia Rose, na sasa ndoa yangu na Jennifer ambaye ni mama bora na najua atakuwa mke mzuri." Jennifer na Sylvester kwa sasa wanaishi Los Angeles, Marekani, na watoto wao watatu pamoja ambao ni Sophia Stallone, Sistine Stallone na Scarlett Stallone. Kwenye mahojiano na Telegraph kuhusu uimara ambao Jennifer ameleta kwenye maisha yake, Stallone alisema, "Ilinichukua miaka 19 kubaini kuwa yupo sahihi mara zote. Niligundua kuwa wanawake wana uwezo kama Jennifer kwa kufanya maamuzi ya busara na yenye hekima. Siku zote mimi hukurupuka bila kuangalia. Yeye siku zote hutazama na hakurupuki. Yuko salama sana. Kwa hiyo sasa mwisho anasema, hani wewe fanya maamuzi yote, maliza mama, na kuamini. Sikuwa na hilo kabla kamwe." Nataka nikuulize mwana SNS ambao umesikiliza makala hii, umejifunza nini kutokana na uvumilivu na kilichotokea kati ya Jennifer na Stallone? Kwa kawaida wangeachana kipindi hicho, basi kila mmoja angechukua njia yake, lakini Sylvester Stallone aligundua kwamba Jennifer anaweza kuja kuwa mke sahihi kwake, na kweli mpaka sasa tunavyozungumza wana miaka takriban 26 pamoja, wakiwa na mabinti watatu waliowazaa pamoja, na ndoa yao inaendelea vizuri kabisa. Niambie katika sehemu ya comment umejifunza nini, na nitafurahi kusoma comments zako.